Ambia jirani yako vita ya miungu ni tamu sana. Haleluya. Mwambie jirani yako vita ya miungu ni tamu sana. Halafu Mungu wetu anapenda hiyo. Anasema vita yako nipe mimi, vita yako sio vita yako, ni vita yangu. Vita ya Mungu, vita ya kwako, Mungu wako anasema ni vita ya kwake. Maanake anakuambia wewe usipigane, weka pembeni, halafu angalia mchezo unavyoendelea. Tukimaliza, haleluya, haleluya, haleluya. Tukimaliza wewe subiri kuchukua nyara. Wewe huhitaji kupigana, Mungu wako anapigana. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Sasa nataka tusome Zaburi. Jua muda nimechelewa na muda uko nyuma sana, kwa hiyo sitahubiri kama siku zingine, nitasema kwa ufupi sana. Lakini nataka nisome haya maandiko na Roho Mtakatifu akusaidie kuona kitu kikubwa na kutengeneza imani ndani yako juu ya Mungu unayemwamini. Usijione dhaifu kadhani na Mungu wako ni dhaifu. Wakati mwingine ndicho kinachotutesa. Ukishajipima nguvu mbele ya vita ulionayo au changamoto ulionayo, ukaona huna nguvu kuikabili, akili yako inakwambia na Mungu wako pia hana nguvu hizo. Kwa hiyo unaanza kupoteza hata imani kwa Mungu, kwa sababu unamlinganisha Mungu na nguvu za kwako. Haleluya. Lakini kumbe Mungu ni kitu kingine. Tunaanza kusoma mstari wa kwanza sura 18 Zaburi. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Sema nakupenda sana Mungu. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahiliye kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Wapi? Hekaluni mwake. Na kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi iliyotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi kutoka puani mwake. Unamwona huyo Mungu wako akiamua kupigania mtu, unaona shughuli yake anayofanya. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala, makaa yakawashwa nao. Alizinamisha mbingu akafanyaje? Akashuka. Kukawa giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka. Huyo ni Mungu. Unaelewa vizuri? Huyo ni Mungu. Akapanda juu ya kerubi akashuka, akaruka. Naam, aliruka upesi juu ya mabawa ya upepo. Alifanya giza kuwa mahali pake pa kujificha, kuwa hema yake ya kumzunguka. Giza la maji ya mbinguni. Toka mwangaza uliokuwa mbele yake kukapita mawingu yake makuu, mvua ya mawe na makaa ya moto. Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akaitoa sauti yake. Mvua ya mawe na makaa ya moto. Akaipiga mishale yake akawatawanya. Naam, umeme mwingi sana akawatapanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya maji, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. E Bwana, kwa kukemea kwako na kwa mvumo wa pumzi ya puani mwako, alipeleka kutoka juu, akanishika, akanitoa katika maji mengi, akaniokoa na adui wangu mwenye nguvu. Ndio maana nakwambia usijione dhaifu kadhani na Mungu wako ni dhaifu. Usijione umezidiwa kadhani na Mungu naye amezidiwa. Umezidiwa wewe, sio Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Ukiona mambo yamekuzidi, usiweke Mungu hapo naye mambo yamemzidi. Wewe, yeye hayajamzidi, yamekuzidi wewe. Kesi hiyo peleka kwake, utaona kinachoendelea. Jina la Yesu libarikiwe. Alipeleka kutoka juu, akanishika, akanitoa katika maji mengi, akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa kuliko mimi. Walinikabili msiba wangu, lakini tegemeo langu. Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Jina la Kristo libarikiwe. Nataka niseme kwamba mambo mawili nataka uyaone au matatu hapa kwenye haya maandiko. Jambo la kwanza, uone jinsi ambavyo kuelekeza haja zako, changamoto yako, vita yako, mahitaji yako hekaluni mwake. Kusema hekaluni haina tofauti na kusema madhabahu. Maana yake wakati mwingine tunashindwa kwa sababu hatujui kuunganisha shida zetu, vita vyetu, haja zetu na madhabahu. Tunataka tupambane huko kwa huko wenyewe, hatutaki connection na madhabahu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kuna maneno unaweza ukaomba 10,000 mbali na madhabahu, nje na madhabahu, tofauti na imani kwenye madhabahu, tofauti na muunganiko kwenye madhabahu. Maombi hayo hayo ukayaomba matano, maneno matano, sio 10,000 tena, lakini ndani ya connection na madhabahu. Yale matano uliyosema katika muunganiko na madhabahu yakatoa matokeo makubwa kuliko 10,000 uliosema huku umejitenga na madhabahu. Kuna watu wameelewa nilichosema? Kuna watu wamenielewa vizuri? Ukasumbuka na ukatumia nguvu nyingi ukiwa umetegemea vyanzo vingine ambavyo vi mbali na madhabahu na havina mahusiano na madhabahu. Halafu siku nyingine ukaamua ukasema, nataka niende kwenye madhabahu. Madhabahu, mahusiano ya mtu na madhabahu yanahusisha ama kuonekana moja kwa moja au moyo wake kuwa pamoja na madhabahu, kama kimwili hayuko hapo. Jina la Yesu libarikiwe. Mahusiano, imani alivyojenga inavyohusiana na madhabahu. Maneno yako machache, haja yako kwa maneno machache ikapokea matokeo na majibu makubwa na kwa haraka, kwa sababu nguvu uliyotumia sio nguvu ya kwako, umetumia nguvu ya Mungu pamoja na madhabahu yake. Jina la Yesu libarikiwe. Na mwingine akajitegemea na vyanzo vyako vingine na akili zake na mambo yake mengine na ujuzi wake na ustadi wake wa kuomba na nini, akakemea kweli kweli, lakini hakuna kitu kinaendelea, sababu alidhani vipaji vyake na uwezo ndio vyenye nguvu, kumbe chenye nguvu ni Mungu pamoja na madhabahu yake. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo huyu mwandishi wa hapa alikuwa na vita, anavyoviita kamba za mauti. Kamba za mauti anamaanisha maadui waliokuwa wamemkabili hawakuwa na agenda nyingine pungufu ya kumuua. Dhamira yao ilikuwa ni kumuua, na hawakuwa na agenda inayopungua hapo, kama ile ya Sauli wa Tarso au Paulo. Wayahudi walipanga kumuua, wakasema tunafunga, hatuli wala kunywa mpaka tuhakikishe tumemuua. Lakini hawajui wanayeshindana naye ni nani. Walifunga mpaka wakafungua. Umeelewa vizuri? Haleluya. Walisema tena, wakala kiapo, wakaweka na nadhiri, hatuli wala hatunywi mpaka tuhakikishe tumeua Paulo. Walifanya walivyoweza, hawakumuua. Na mimi sidhani kama walikubali kufa njaa, walikula, walifungua tu. Jina la Yesu libarikiwe. Na Paulo yupo, hajafa. Kwa sababu hadi hivyo, jina la Yesu libarikiwe. Kwa Naye muunganiko wake na chimbuko la nguvu zake sio yeye wanaye, nguvu zake zinatoka mbinguni. Muunganiko wa nguvu zake ni mbingu, na hakuna anaweza kushindana naye hivyo kwa urahisi. Jina la Yesu libarikiwe. Na kuna watu wanadhani ni rahisi kwamba atakupangia tu anavyopanga mwenyewe, halafu anafikiri atafanikiwa kwa urahisi hivyo. Si rahisi hivyo. Na mimi nasema sio rahisi hivyo. Na adui yako, nguvu zinazoshindana na wewe, vita vya kiroho vinavyokuja mbele yako, naomba nivitangazie vikiwa vinanisikia. Kama kuna roho zinanisikia, zinanisikia. Kama kuna wajumbe wa shetani wananisikia, wananisikia. Ninasema hivi, sio rahisi kama wanavyodhani. Sio rahisi hivyo, si vyepesi hivyo, si rahisi namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu wa Mungu alikuwa anataka kumua, si pungufu. Ndio maana nasema kamba za mauti za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Maana yake na anawasema ni adui kule mwisho, anasema walikuwa na nguvu kuliko mimi, walikuwa wananizunguka, na nikipima nguvu zangu na za kwao, walikuwa na nguvu kuliko mimi. Kwa mimi nilichofanya, nilienda hekaluni. Haleluya. Nilipoona wamekuja wana nguvu kuliko mimi, mimi nilichofanya nilikwenda kuchukua nguvu hekaluni, au kwa lugha nyingine nilienda madhabahuni, nilienda hekaluni, nikaita Mungu wa hilo hekalu, nikasema Bwana, angalia, kuna watu wananizidi, wanataka kuniua. Nilipoita, Biblia inasema akasikia sauti yangu na kilio changu hekaluni mwake. Wapi? Hekaluni mwake, sio popote. Tunakwenda pamoja, sio kila mahali. Hekaluni mwake akasikia sauti yangu hekaluni mwake, nalia naita msaada hekaluni mwake. Niwahi kuambia wakati fulani, niwaambia mimi hata ningechoka nikazidiwa nguvu, hata uwezo wa kuomba sina, nina uwezo wa kuja hapa hapa au pale ofisini kwangu nikalala chali au kifudifudi, nikasema Bwana, sina muda kuomba kabisa. Mimi nasema nikasema Bwana, mambo yamekuwa mazito hapa, hata nguvu za kuomba sina, lakini nimekuja hapa. Haleluya. Sina uwezo, nimezidiwa nafsini mwangu, nimedhoofika, nimechoka, lakini Bwana, nimekuja hapa, niko hapa, ninaomba ushughulike na hili jambo. Sina uwezo mimi, nimeishiwa nguvu, nimechoka. Nikisema hivyo, baada ya muda si mrefu ninaona matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Ninaona Mungu amefanya isiyokuwa vya kawaida. Kuna mambo Mungu anafanya na mimi nashangaa imekuwaje Mungu amefanya namna hii. Vyepesi sana. Huyu anasema nilikwenda nikalia hekaluni. Malaka anasema nilienda kwa Mungu nikalia mbele za Mungu, nikamwambia waangalie hawa wananizidi nguvu, hata ningejaribu kupambana nao nisingeweza. Hata hivyo nimekuja hapa Bwana, nikalia hekaluni mwake. Aliposikia, na hiyo kitu nimeona, sema sionagi tu katika roho Mungu anavyoruka kwenye kerubi, lakini najua anafanyaga hiyo hiyo iliyoandikwa. Hicho ndicho kitu cha pili nitaka ukione, kwamba ukililia hekaluni kuna tofauti. Kililia, Sulemani alisema hivi, akasema hata kama ni mgeni akija kuelekea hii madhabahu, hii nyumba kaita, hata kama ana njaa utamlisha, hata tauni apona. Jina la Yesu libarikiwe.
Hata kama na vita, atashinda vita. Uachilia mbali sisi wenyeji, hata mgeni akija kaielekea nyumba hii, sio ni tofauti na angelilia huko kwake. Kija kaelekea nyumba hii ni tofauti kama angelia kilio hicho hicho kwenye nchi yao huko kwao. Jina la Yesu libarikiwe. Anasema nikalilia hekalu. Point ya pili, ya kwanza imesema connect na hekalu. Unapotaka kumwingiza Mungu kwenye vita vya miungu, jiunganishe na madhabahu yake. Kurudisha hiyo somo, nishawafundisha kujiunga na madhabahu ni nini. Nishawafundisha, kama hukuwepo unaweza kufuatilia kwa waliokuwepo au kununua hizo records. Hayo mambo yamekuwa kirekodi yapo. Jina la Yesu libarikiwe. Au kama ulihudhuria kwenye semina niliyofanya kule, au unaweza kufuatilia kwa waliokuwepo, nimefundisha kwa Good Luck Chara somo hilo, namna ya nguvu ya madhabahu, nguvu inayopitia kwenye madhabahu. Haleluya. Ni nguvu isiyo ya kawaida, isiyo ya kawaida, ni nguvu isiyo ya kawaida. Huwezi kuunganisha madhabahu halafu vita, Mungu asiingie vitani kwenye hiyo vita. Lazima anaingia kwenye hiyo vita. Haleluya. La pili nilikuwa nasema nataka nitaka unoti kwamba unaone Mungu anavyopigana wewe. Naye hapigani kama Mungu dhaifu, wala hakai akatulia. Nataka uone kujali kwa Mungu kilio chako. Ndio pointi ya pili nataka uione. Uone ni kiwango kipi Mungu anavyojali kilio chako ukiita, ukimlilia, ukimwendea katika namna sahihi. Na namna sahihi nimekwambia madhabahu. Haleluya. Hiyo kitu Mungu amefanya hapo, sitaki kurudia kuisoma, wenyewe mmesoma. Mungu anainamisha mbingu, anashuka na pamoja, anapanda juu ya kerubi. Haleluya. Anainamisha mawingu, anajificha, anatengeneza kagiza fulani, abizie mtu anayetaka kuonea mtu wa Mungu. Mtu adhanie mambo bado ni salama, kumbe Mungu amejificha kwenye kagiza fulani ka wingu, akimtokezea. Haleluya. Kuna watu wanachohubiri, anasema anaamua kutoa sauti yake, sauti yake akitoa ni radi, akapiga radi, Mungu akatoa sauti yake kwa njia ya radi, piga radi. Halafu Mungu huyu, Biblia inasema anapiga mishale. Unajua mishale Mungu haikosei shabaha. Akaipiga mishale yake hapo, anapigania mtu mmoja. Inawezekana amechoka kama mimi, hata haombi, ameenda kulala tu madhabahuni. Mungu niko hapa, hata haombi. Haleluya. Mungu anaingia kwenye shughuli, mishale na vitu nakalia kwenye manunguniko, nani atakupigania? Kuna watu wanaelewa vizuri. Kuna mambo mazito yamekukabili, unakaa na manunguniko, nani atakupigania? Manunguniko atakupigania? Kuna mambo mazito yamekukabili, unakaa kusaidia wapi? Unakaa kutangatanga huko huko huko, unatafuta msaada huko, na nani atakusaidia kwenye kuzunguka zunguka? Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. La tatu ninalotaka ulione ndilo hasa agenda ya maombi haya. Anakushika mkono, anakurudisha kwenye nafasi yako. Haleluya. Anasema mwishoni, baada ya kumaliza vita vyote, amehakikisha maadui wote amewanyamazisha, alinyosha mkono akanishika, akanitoa katika maji mengi, akasema, mwanangu, nafasi yako ni hii hapa, kaa panapo nafasi, hakuna kubanwa wala kubanwa. Haleluya. Hakuna wa kukubana hapa mwanangu, kaa, hakuna atakayekugusa hapa. Anakurudisha tena kwenye nafasi.
Na kurudisha heshima yake sio kama ile ya kwanza, unakuja umepanda zaidi. Unafikiri Daniel alipotoka kwenye tundu la simba alitoka na cheo kile kile? Kutoka kwenye tundu la simba ni mwingine. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwani Yusufu alitoka gerezani na cheo kile kile? Mordekai wafikiri baada ya kesi ya kuuawa ilipoisha, imeisha, Mungu ameimaliza, alitoka kwenye hukumu na cheo kile kile? Kitoka ni cheo kingine. Kwani Yesu nafikiri alifufuka kutoka mautini kwa cheo kile kile? Alipofufuka katika wafu akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila kitu cha mbinguni na duniani na chini ya nchi vipige magoti, na kila useme Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Cheo hakibaki kile kile. Akishakurudisha kwenye nafasi yako, anakurudisha umetukuka kuliko kwanza. Tusimame. Unaweza yote, unaweza yote, unaweza yote Baba, unaweza yote Yesu, unaweza yote Baba, tunakuabudu Baba, tunakuabudu Baba, tunakuabudu Oh Baba, tunakuabudu Baba, tuko mbele zako Yesu, tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako Yesu, tuko mbele zako Baba, utupiganie. Oya mashaka ya darama ora masatarakasaka ya baba ora mashetoko ramandara baba oya mashatoko rabasiti bobobo akua unanyenyekea. Oh Jesus, enda kuingia kwenye maombi unapoenda kuabudu, unapoenda kuabudu, endelea moja kwa moja ndani ya maombi. Unapenda kuabudu, endelea moja kwa moja kati ya maombi, endelea moja kwa rema shaka ya mama robo shopoko rabagaseke ya mashatoko rabagaseke. Wewe ni Bwana, tumeona mara nyingi madhabahu yako ilipokabiliana na madhabahu ya Mungu, madhabahu yako ilishinda na taifa likashinda na watu wako wakashinda. Madhabahu za Farao zilipounganishwa na madhabahu yako Bwana, madhabahu yako ilishinda na wewe ulishinda na watu wako kukombolewa. Baba mtakatifu, leo tena tumekuja jioni leo, mfalme wa wafalme na Bwana wa Bwana, katika jina la Yesu, kwa sababu tunatambua kwamba kadha adui amepanga kusudia mabaya katika familia zetu, katika nyumba zetu, akapanga mabaya kwenye kazi yako, kwenye kanisa lako na kwenye madhabahu yako, akapanga mabaya juu ya watoto wetu na juu ya wazazi wetu na juu ya watu wetu, akapanga mabaya juu ya huduma zetu na juu ya kazi zetu, katika namna zote akapanga mabaya. Lakini Baba, tumejua na tumekuona jinsi ulivyo shujaa wa vita, ulivyo shujaa wa kupigana Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana katika jioni leo tena tumekuijilia katika madhabahu yako Bwana, kwa sababu tunataka yotokea miaka hii yatokea mwaka tunaovukia katika jina la Yesu Kristo. Tunavukia mwaka ambao nguvu za Mungu wetu zitadhihirika, nguvu za Mungu wetu zitakuwa zinaonekana katika jina la Yesu Kristo. Kusema imetosha miaka imetosha miaka tuliyopigwa, imetosha miaka tuliyopigwa, imetosha miaka ambayo tulionewa, imetosha miaka tuliyohuzunishwa, imetosha miaka tuliyoibiwa, imetosha miaka tuliyofukuzwa kwenye nafasi katika mbali, imetosha. Yesu Kristo, umesema una uwezo wa kupigana kutoka juu, una uwezo wa kushuka kwa nguvu, unaweza kunyanyuka mahali uko ukaruka kwa kerubi Katika jina la Yesu. Mungu ambaye ndani mwako unaweza kuruka kwa kerubi ukaangalia vita mbalimbali juu ya huduma hii.